Siwaudhi maadui asipenda penzi letu, nataka niwe na wewe milele, nataka niwe na watoto baby.
Hiki nini? Nakuuliza wewe mwanamke, hiki nini?
Nikuulize wewe, hiki ni nini? Kwa sababu hiki unachoniuliza kuhusu hicho nimekiona kwenye mfuko wa suruali yako. Halafu unauliza hiki ni nini?
Leo mtoto fundi. Mtoto unajua. Umenipa mambo moto moto ambayo sijawahi kuyapata.
Wewe si una mke wewe? Anashinda kupata vitu vitamu kama hivi. Au ndo unanichora?
Hapana kipenzi changu. Mimi sikuchori. Yaani mtoto umeninyumbulisha. Umenyumbulika. Umeenda huku, umerudi huku, umeenda huku, umerudi huku. Wewe. Kama mtoto fundi utakuja kuniupa mimi. Sema nini? Ngoja basi mimi nikajimwagia maji chapo chapo na wenzangu maskani.
Tayari. Unamwahi huyo kinyago wako. Na mimi unaniachaje?
Punguza wivu bwana, sawa? Nakupenda wewe tu. Tabasamu basi kidogo. Tabasamu. Ngoja basi mimi nikaoge kama.
Wewe umeoga umenawa?
Kipenzi changu. Mimi nikae bafuni muda wote nimekuwa wa kike mimi.
Okay, tutawasiliana.
Sawa kipenzi.
Huna jibu la kunipa juu ya hiki kitu, si ndio? Halafu nataka mimi ndio nitoe jibu juu ya hiki kitu. Umeamua kunidhihirishia kwamba wewe ni kidume, si ndio Shabani? Umeamua kunionyesha dharau. Mume wangu, kupenda kwangu kote huku na kukupa kila unachokitaka. Lakini Leo unaleta uchafu nyumbani kwangu kweli? Ama kweli nimeamini kuku wa kienyeji ni kuku wa kienyeji tu. Hata umpe chakula kiasi gani, ni lazima atatoka nje kwenda kuchakula majalalani huko. Niache usishike huko. Mwangalie vile.
Mke wangu.
Toka hapa. Isabella.
Aviola, umefanya ujinga gani? Umefanya pumbavu gani Aviola?
Mimi nimefanya nini? Shinda kunitafutia sababu ili mimi na wewe tuachane.
Nisikilize wewe mwanamke. Tena nisikilize kwa makini sana. Ukiachana na mke wangu, sina mwanamke mwingine yote nje zaidi ya kwako wewe. Juzi tumekuja hapa tumefanya kile tulichokifanya. Sasa ukaona itoshi, ukachukua zile kondomu tulizozitumia na ambazo hazijatumika kuelekea kwenye mfuko wangu wa suruali. Ulikuwa na maana gani?
Oh. Ni kweli niliweka kwa sababu nilikwambia uachane na mke wako, haunielewi. Nimechoka kuitwa mchepuko. Nataka na mimi unioe. Na hiyo ni trailer tu. Nitahakikisha mnaachana na mimi kwa mama watoto wako.
Sawa, lakini
Lakini nini? Usichokijua, mimi na huyo unamuita mke wako, sisi ni marafiki. Tena zaidi ya sana. Kama unataka nikamwambia ukweli sema.
unasema nini Aviola?
Kama ulivyosikia, just for you. Tunaendelea na mapenzi yetu au nikatoe siri?
Kwani wewe na mke wangu mmejuana lini?
Oh. Unataka kujua niko familia na kigago lako? Utajua tu. Ila tambua namfahamu A to Z na namchukia. Hata yeye ajui kama namchukia kiasi kama hiki.
Nisikize kwa makini sana. Tena tega sikio lako. Aviola. Sitaki ufanye ujinga wa aina yoyote tena. Na hilo swala lisije ikajirudia tena. Maana nampenda sana mke wangu Isabela.
Mbona kupendana? Nitahakikisha mnaachana. Mimi napigania penzi langu. Malipo ni hapa duniani, mbinguni kuhesabiwa. Kupendana, kupendana mtakuwa nyinyi. Naumwa kweli wewe.
Shoga, nimefua we. Nakuja kukuta kwenye suruali kama kuna kitu kimevimba. Kama karatasi hivi. Nikahisi labda leo mume wangu amesahau hela kwenye mfuko humu. Lakini kuingiza mkono kutoa, nilichokutana nacho shoga yangu. Nilichoka yani.
Ulikuta nini shoga yangu? Mbona unanitisha?
Wala sikutishi. Hivi unajua nimekutana na kondomu tena ina uchafu ndani. Na sio uchafu tu. Kuna ambayo ametumia, zingine hajazitumia. Nililia, nililia. Mpaka hii ndoa naiona chungu shogangu. Yaani mwanaume ni mchafu sijawahi kupata kuona. Leo mama kunirudia na udhibitisho kwamba yeye ni kidume analetea uchafu ndani.
Pole, sasa ukafanyaje?
Nitafanya nini mamangu? Nimeamua kujikaza tu, nikazichukua, nikaenda kuziweka sehemu nyeupe ili akija azione, ajue kabisa nimegundua alichokifanya. Halafu nione yeye anasemaje.
Naye alirudi akasemaje?
Ana hata la kusema sasa. Haibaki tu anashangaa, yani nina hasira. Nina hasira.
Pole sana shoga yangu. Na ndio maana mimi sitaki kuolewa kwa sababu hizi hizi. Yaani baada ufurahie uba unaanza kukaa ndani unaanza kulia. Yaani wanaume hawalizikagi, ndio walivyo. Ushauri wangu uachane naye tu. Na hivi hauna mtoto, ufanye tu mambo yako mengine.
Sawa, ila du. Kwenye kuachana hapo. Ila jua nampenda sana mume wangu. Ni kweli naumia. Shosti naumia. Lakini nikikumbuka mahaba yake nachoka na wala sielewi nifanye nini. Ila sawa, asante kwa ushauri wako.
Okay. Basi mimi kwanza niwaigengeni.
Wewe una haraka. Subiri basi nipike chochote upate kula. Mbona unawahi kama una ndoa na wewe?
Jamani, ninapopenda mimi kuingia kwenye ndoa, hujui tu. Mimi mwenzako nitavumilia kila kitu.
Haya mwenzangu, karibu kwenye majozi ya ndoa.
Okay, baadaye.
Haya mwaya, baadaye shogangu.
Shogangu.
Niambie Eliza, mzima?
Mzima sijui huko.
Da, mimi majanga tu rafiki yangu. Sasa
Eh,
ukipata muda nataka baadaye uje hapa nyumbani tuongee kidogo.
sawa nitakuja.
Uje maana dana majanga rafiki yangu wewe, yani acha tu.
Eh, wewe tena ngoja nitakuja.
Haya usikose basi.
Haya.
Haya bwana.
Isabela. Isabela mke wangu. Tafadhali mke wangu, naomba ugeuke tuzungumze. Isabela mama.
Jamani Shabani. Hivyo mwanangu mbona msumbufu sana hivyo? Kwa nini unapenda kunisumbua lakini kwenye usingizi wangu? Unajua kama usingizi ni starehe.
Isabela mama wangu. Nimezidiwa sana.
Sasa kama umezidiwa, si uende kwa malaya wako na kufanyaga uchafu. Nenda kamaliza shida zako kwa malaya wako, si unakuja kunisumbua sumbua mimi hapa mimi. Ah.
Sio hivyo kipenzi changu. Niliteleza tu mwenzio.
Nimekwambia hivi, ukitaka tuelewane mimi na wewe Shabani, uniambie ule uchafu ulitumia na nani? Ni mwanamke yupo unafanya naye ujinga huo? Sitaki unisumbue Shabani.
Tafadhali, naomba uwe na huruma dhidi yangu.
Jamani. Lala wewe. Lala wewe. Sasa kama unaona mimi nafaidi kwenye kitanda, lala wewe. Sawa? Mimi nikalala kule chini. Si unaona nafaidi sana kitandani kwako hapa? Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu. Na usiniguse. Unajua usiniguse. Usiniguse. Nikukae akilini wewe. Malaya kubwa.
Wa Shabani, mbona kama upo sawa familia? Vipi kwani?
Yaani mwanangu kweli siko sawa kabisa yani.
Ushaanza sababu zako. Pesa zatu
Wewe achana naye, anaendekeza mapenzi huyo. Mimi sinamjua.
umeona eh? Pesa zatu umekula wote, leo nataka kuleta sababu zako hapa.
Wewe mwanangu sikiliza mwanangu Pablo. Sawa? Mimi leo tuna miaka mingapi toka tuanze kufanya kazi pamoja? Yaani siku ya leo hii kusema kwamba mimi siku zangu sawa, kusema kwamba unasema mimi nakimbia kazi. Eh? Nisikilize mwanangu, hapa nipo na majanga kinoma yani.
Majanga gani hayo?
Ya. Yaani mwanangu hapa nipo naona kabisa naenda kuivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Sijakuelewa una maana gani kusema ndoa unataka kuivunja kwa mikono yako mwenyewe.
Ya, mimi sinakwambia unakuwa unamsikiliza Samu mshamba huyo. Yaani mwanangu umesikia? Mimi niko hapa sijakuchana jamaa.
Sawa? Juzi kati hapa mwanangu nilikuwa na mchepuko wangu. Najua uko hujui kama mimi na mchepuko, nilikuwa na mchepuko wangu. Mtaa kati hapo. Ilikuwa majuzi. Nikaenda zake kwake yule demu. Mimi kama kawaida yangu, nimekula vitu vyangu, kula mzigo, kula mzigo, kula mzigo. Umeona amenitoa kutu vya kutosha. Dakika za mwisho nikamwambia mama mtu ngoja mimi nikaoge. Hii ni wenzangu maskani.
Ehe.
Alichoniambia sawa, wewe nenda kaoge, unamwaga kinyago wako. Mimi nikachukulia hizi. Nimeingia zangu bafuni nimeoga. Umeona? Ile narudi. Nimevaa nguo zangu kama kawaida mzangu maskani. Kumbe nikopo yeye sasa amechukua kondomu akaweka wapi kwenye mfuko wa suruali yangu.
Kwa baba hilo tatizo jingine. Ehe, kwa hiyo kawaje sasa?
Wa shemeji yako kama unavyomjua yani. Ni mtu mmoja wa usafi kinoma. Mimi sina hilo walile kwa sababu nilikuwa sijui kama kwenye ule mfuko wa suruali kuna kondomu. Si unajua? Kachukua zile nguo chafu akaenda kuzifua. Ile kuzifua ndo kazikuta hizo kondomu zipo mule kwenye mfuko wa suruali. Kwa hivi ninavyokuambia mwanangu, ndo yangu iko matatani. Huko nyumbani hapakaliki. Wife anawasha moto kinoma yani.
Da. Baba hapo una kipengele. Hicho ni kipengele kikubwa sana. Da. Kwa hiyo sasa wewe kwa wewe Shabani, wewe umefikiria nini?
Hapa naona jamaa wanazidi kunichanganya. Au kiniambia mimi nafikiria nini? Sawa, nisinge kushirikisha wewe jamaa wangu. Sawa? Hapa mimi nishawaza kusema kwamba kila kitu, lakini naona sipate majibu yanayoeleweka. Sina chochote ninachokifikiria. Alafu kiniuliza kwamba mimi nafikiria nini, unazidi kunichanganya.
Wa baba. Mimi hapo cha kukushauri. Umeona bwana Shabani, mimi cha kukushauri mimi. Achana na mchepuko. Unajua ukishaachana na mchepuko, huyu mchepuko atakwenda kutoa siri. Kwanza mke ni mke tu, haya mambo mtazuzana, lakini mwisho wa siku itafika mambo ataisha.
Umesikia nini mwanangu Pablo? Hilo wazo mimi nishaliwaza kabla kwako wewe. Ndio mpaka nakwambia mimi nachanganyikiwa. Mimi siku ile ile kwanza wifi hivyo niwasha moto. Mimi nikatoa mguu wangu mpaka wapi? Kwa wewe mchepuko. Nikamchana wewe nikamwambia wewe, mimi mazoea na wewe sitaji kwa sababu siku ile umenifanyia kitu cha tofauti. Wewe zekanike kondomu tulizozitumia mimi na wewe, alafu kachukua kaweka kwenye mfuko wa suruali yangu kwa na maana gani? Akanijibu tu kirahisi kwamba anataka mimi niachane na mke wangu.
Ili abebe nafasi au?
Oya, hivi ninavyokuambia akasema kwamba nikija kumwacha anamfikishia mke wangu kama alivyo. Sasa hapa kishamfikishia mke wangu kama alivyo. Yaani sasa tunajitengenezea bomu ambayo inaenda kunilipukia mimi mwenyewe. Alafu kama unavyojua mwanangu, mimi mke wangu nampenda kinoma yani.
Da. Pole sana bwana Shabani. Sema ngoja tuangalie namna kuja kuongea na Shemu Isabela.
Mwanangu utakuwa umefanya la maana sana. Maana hapa nilipo nimeshachanganyikiwa kabisa. Ukija kuzungumza naye, mara mimi najua mke wangu anakuamini sana.
Umeona eh?
Fanya hivyo mwanangu, utakuwa umenisaidia.
Hiyo imeisha.
Sema nini? Mwanangu mimi kuendelea na kazi hapa naona siwezi kabisa. Maana akili yangu haipo. Yaani haipo kabisa.
Imeisha, sema tupiganishe, ngoja tupiganishe.
Bali nilikuwa mimi zangu maskani, badilike zangu maskani.
Haina noma bibi. Wasam. Hansi. Da, njoeni kwanza wanangu. Mwantu Shabani ana matatizo wanangu.
Shida nini mwanangu?
Matatizo gani tena?
Changamoto kwenye ndoa yake. Si unajua? Kwa hapa nitakiwa tufanye juu chini tuende tukaongee na Shemu Isabela.
Ah! Oya kweli hapo mwanangu sahihi.
Da, simuona kabisa hapa yupo sawa kaondoka.
Kwa hiyo ndio hivyo shogangu. Nimemwambia humu ndani hapatiwi unyumba, hapikiwi, hakuna cha salamu. Akitaka amani mimi na yeye iwepo humu ndani. Nimeshamwambia anitajie ni mwanamke yupi anayetoka naye huko nje. Hapo amani itakuwepo, vinginevyo hakuna kitu kinaendelea hapo.
Shoga yangu ndo mama nilikushauri uachane naye. Wanaume ndo walivyo, hawalizikagi hata kidogo.
Leo tungejua nina hasira naye. Unajua nina hasira? Yaani nina hasira. Wewe niache tu.
Nilikuwa napita tu nijue hali yenu kama mlishayamaliza. Sasa kama bado, kweli kazi ipo. Basi mimi ngoja nikuache, maana shemeji naona ameshafika.
Sawa bwana, baadaye.
Haya.
Haya poa.
Isabela. Isabela.
Hai, wewe vipi uitana kama hivyo?
Sasa mke wangu, nimerudi kazini nimechoka. Naita sauti mbili huko hapa. Naingia ndani, naangalia chakula kwenye hotpot hamna. Maji ya kuoga hata kunitengea hujanitengea.
Hivyo mwanaume ni unajizima data au kitu gani? Eh? Ina maana unataka kuniambia umeshasahau sheria tulizojiwekea humu ndani, si ndio? Kwa hiyo una njaa. Jiko lile nani, unga ule pale, mchele ule pale, dagaa lile pale na unga wa karanga uko pale. Jiko la gesi la kutaka kupikia pikia. Hutaki majiko ya mkaa yale pale, mkaa ule pale kwenye kiroba. Kapike. Sawa? Kwanza hebu nipishe huko mimi.
Kwa hiyo baby, tutafanya kuhusu swala la kodi. Unatoka nimekwambia naona upo kimya.
Sawa, nakumbuka. Lakini wewe mwenyewe kabisa si unajua mimi maisha yangu ya kuungaunga. Ila nitamlipa tu, usijali.
Mimi sitaki nitie hiyo aibu. Mwenye nyumba anapiga sana simu kila siku. Tutapeana wapi utamu?
Na kuahidi kesho mapema kabisa namtumia pesa yake, sisi tuende kula raha zetu.
Kweli wewe, ndio maana nakupendaga Pablo wangu.
Yeah.
Alafu baby, nikwambie kitu.
Niambie malaika wangu.
Yaani leo asubuhi wakati naamka, nikajisikia ovyo ovyo. Yaani nikawa natamani kula nyama choma na limao nyingi. Ndio hivyo. Nikaona hali sio ya kawaida. Nikaenda zahanati kupima. Nikaambiwa na ujauzito. Kwa suni tu utaitwa baba. Na kama unavyojua, tuna muda sasa hivi hatutumii kinga. Nikisema tutumie kinga nasema huwezi kula ndizi na maganda au upate ladha.
Naomba nisikize wewe mwanamke. Tena nisikize kwa makini. Nishakwambia toka muda kuwa makini. Mimi sitaki kuwa na mtoto. Maisha yangu yenyewe bado sijaweka sawa. Leo unaniambia habari gani za kijinga hizo?
Jamani, Pablo mwenyewe mshahidi. Ulikuwa unakataa kutumia kinga. Leo nikatalia ujauzito. Mimi nimpelekee nani jamani, lakini usinifanyie hivyo.
Na tena ukiendelea kuniambia ujinga wako, nitakupiga mpaka usahau jina langu.
Jamani, Pablo usinifanyie hivyo.
Nyao wewe.
Pablo usinifanyie hivyo. Sasa mimi kwa sababu nini hapo? Pablo. Unajua mimi wakati naamka nikajisikia ovyo ovyo. Nilikuwa natamani kula embe bichi, pilipili na kachumvi. Unajua dalili nini hiyo?
Usitake kuniambia kwamba imeshatiki.
Ndio hivyo, mimi ni mjamzito.
Kwa hivi punde naenda kuitwa baba mtu.
Ndio, mimi ni mjamzito. Jamani.
Kweli? Unajua nini kipenzi changu? Cha kwanza na furaha sana, tena furaha kubwa sana. Cha kwanza umeniheshimisha. Sawa, na mimi natamba kuwa baba mtu saizi. Sema chochote unachokitaka kutoka kwangu na kutimizia kwa wakati kipenzi changu.
Kweli mami.
Ya. Niambie.
Kama hivi unavyojua, nikishakuwa kwenye hali kama hii hapa, namisi sana uwepo wako, hasa ukiwa mbali. Kuna vitu nakuwa nakosa, kama unavyojua mtoto anamtaka baba yake. Afu natakiwa mwache Isabela. Ndio hivyo kipenzi, sasa unaishi na mtu una mwaka naye watatu sasa hivi, hajawahi kukuletea mtoto, unalala naye usiku mzima, hata kushikia tu ujauzito hataki.
Nimekuelewa kipenzi changu. Kwa kuwa umejua namna kuniheshimisha, talifanyia kazi hilo.
Mpaka lini nitakufanya sasa hivi?
Kipenzi changu, si unajua kwamba yule nimeshamuoa. Siwezi nikakuepuka tu. Ila usijali kuhusu hilo. Na alifanyia kazi hivi punde tunaenda kwa madha mjengo. Sasa mimi mwenyewe sipendi kuona mwanangu sipendi kuona mwanangu mimi akiteseka. Sitaki kuona mwanangu akikaa mbali kabisa na mimi. Sawa mami. Nakupenda.
Alafu kingine baby,
Rebecca Mahabub.
mimi nataka kula embe.
Embe tu. Sio kingine, ni embe tu. Sasa Usijali, nipe dakika. Kwanza sio dakika moja, nusu dakika. Nakimbia chapo hapa gengeni ndo kuchukulia. Sawa mamangu.
Embe bichi lakini.
Usijali kuhusu hilo. Yaani hilo usijali limeisha. Sawa mamangu.
Sawa. Ukisahau pilipili sili.
Umeanza kudeka nayo na usijali kuhusu hilo mamangu, sawa? Ngoja basi nikimbie chapo nikakuchukulia, sawa?
Sawa.
Hivi Isabela mke wangu, haya maisha tunaishi ndani kama wachawi, tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Yaani hakuna hata siku moja, sawa, kuletewa kesi. Bwana Shabani, mtoto wako huku amemwaga chakula. Shabani, mtoto wako huku kampiga mwanangu. Hakuna. Huu mwaka wa tatu mke wangu. Tutaishi hivi mpaka lini?
Sasa mume wangu naelewa raha ya nyumba siku zote ni watoto. Kwanza Mungu mwenyewe atakapotupa kibali tutapata tu mtoto mume wangu. Eh? Lakini pili, hebu angalia maisha tunaishi mume wangu sasa hivi. Sisi wenyewe tu kujipata tujajipata. Huyu mtoto akija huoni kama majukumu yanaongezeka.
Hivyo mwanamke, unajisikia kwa unachokizungumza? Eh? Siku zote Mungu anapokupa watoto, Mungu anapokupa familia, lazima akupe njia au namna ya kupata riziki kwa ajili ya kuwalisha familia au watoto. Eh? Na pia Mungu huyo huyo humpa mtu mwenye nia na mwenye uhitaji. Mimi na nia na na uhitaji. Wewe huna nia na uhitaji kuwa na mtoto.
Usiseme hivyo mume wangu. Mimi naelewa Shabani. Hata mimi natamani sana kuitwa mama. Natamani hata ya maziwa yangu nikamate nimpe mtoto wangu anyonye. Lakini nashangaa mimba sipati. Eh? Kama mechi tunacheza, wote tunacheza vizuri tu. Ila mimba sibebi. Eh? Ila mimi nilikuwa na wazo mume wangu.
Wazo gani?
Nilikuwa natamani twende hospitali tukapime. Alafu tukishapima tutajua nani mwenye shida. Kwa sababu wewe muda wote unaweza kuwa unanilaumu mimi, unanilaumu. Kumbe shida unayo mume wangu. Kwa hiyo tukapime tu.
Hivyo mwanamke, umekisikia kwa unachokizungumza? Eh? Akili yako ina akili kweli kwenye akili? Sina kuuliza. Akili yako ina akili kweli?
Sasa unaenda wapi?
Nisikilize wewe mwanamke. Sawa? Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi sina matatizo. Eh? Mimi leo kuniambia mimi na matatizo? Hivi ningekuwa na matatizo kweli ungekuwa unalia vilio vya furaha humu ndani kila siku? Eh? Kwa leo unaambia mimi na matatizo?
Sijasema hivyo Shabani, nielewe basi. Nimesema tukapime tujue shida nini.
Wewe mwanamke, natoa huu mguu hapa. Naenda huko napoenda. Nikirudi hapa nisikukute.
Shabani.
Shabani nini? Nimeshakwambia nisikukute hapa, pumbavu wewe.
Shogangu. Vipi mbona upo hivyo? Alafu shemeji nimekutana naye huko winja winja, kaka fumania. Shida nini? Usalama upo?
Usalama unatoka wapi Eliza? Hivi unajua Eliza, ndoa yangu naiona kabisa inavunjika, inabomoka. Yaani unajua mume wangu tunagombana humu ndani kila inapoitwa asubuhi. Anahitaji mtoto. Ugomvi mkubwa ni mtoto. Kila siku mtoto mtoto, na yeye wimbo umekuwa ni mtoto. Hasa mimi nawaza Eliza, kama kunengeneka mimi nanengeneka naye vizuri tu. Kila akitaka, hata akikuta mume wangu naosha vyombo, akiniambia tu mke wangu nataka, mimi naosha vyombo naenda kumpa. Lakini mimba si baby. Unaona? Najiuliza shida ni nini Eliza? Na ndio maana nikasema nikupigie simu rafiki yangu uje unishauri. Maana mimi sielewi, ndoa yangu unajua inaanguka Eliza.
Sasa ulivyokaa na wewe mwenzio mkashauriana, mmefikia wapi?
Tuongee nini? Ugomvi ndio huo, ndio maana nikakuita wewe unisaidie. Nifanye nini mama? Mimi na yeye tunagombana tu. Mtoto na yeye, mtoto na mimi, mtoto na yeye, mtoto na mimi.
Sasa sikiliza, mimi na wazo. Unaonaje twende kwa mtaalamu akakupe dawa za kienyeji ili utumie?
Hii Eliza.
Sasa Eliza nini?
Ganga tena. Eliza, mimi hayo mambo sijawahi kufanya shogangu. Yaani sijawahi tumia madawa ya aina yoyote. Unaona? Mimi mwenzako ni Mungu na mimi Mimi na Mungu. Mimi na Mungu, Mungu na mimi. Alafu kitu kingine Eliza, toka lini mganga kaumba mtoto? Yaani naenda kwa mganga nipate mtoto. Hivi atakuwa ni mtoto kweli? Maana mganga mwenyewe kaumbwa na Mungu. Sasa mimi ila mimi sielewi Eliza wewe.
Aya, ngoja tusubirie Mungu pengine atakusaidia.
Usiseme pengine, Mungu ni muweza. Ipo siku na mimi nitaitwa mama, pengine hiki kilindio hichi nitafuta machozi. Ila Eliza, unajua shida nyingine sijawahi kukwambia. Unajua hivi visa vyote mume wangu ananifanyia kwa sababu kuna siku nilikuwa nafua nguo zake majuzi hapo. Yaani nilichoka.
Sasa hapo akili kichwani kwako. Huyo mume wako atakuwa na mambo ya chini chini. Aya, ngoja mimi niondoke maana nimeacha kazi za watu huko. Nikasema ngoja nije nisikilize. Isabela, baadaye nitakuja.
Haya sawa rafiki yangu. Haya.
Aya, poa.
Nashukuru sana.
Unajua sisi tunaishi kama familia, umeona?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tatizo la moja, tatizo letu sisi. Umeona? Tatizo hili lilomkuta Bwana Shabani. Inatakiwa tulisolve, tujue namna gani tunalikaje likae sawa, umeona? Kwa hiyo pale tukifika cha kufanya, tufanye juu chini tuweze tujue tunaongea naye vipi Shemu Isabela.
Shemeji, hili swali liishe.
Unajua mambo yetu mengi yamesimama kwa sababu ya jambo hili.
Jambo moja tu.
Jambo moja.
Jambo moja tu.
Sahihi.
Mambo yetu yote yameganda, hatufanyi chochote.
Alafu ukizingatia yule pale ni familia mwanangu.
Umeona eh?
Yaani familia alafu ni kama brother yani jinsi tulivyokuwa tunaishi mwanangu, alafu mwenzetu anapata matatizo. Yani
Na ukikumbuka ile siku ya mwisho kabisa tunafanya pale ile tunafanya kazi.
Hatujafanya kazi siku ile.
Hatujafanya kazi kwa sababu yake yeye.
Hatujafanya kazi kabisa.
Da, la cha kufanya pale. Tujue tu ni namna gani tunaongea naye. Ili mradi haya mambo yakae sawa.
Ile
kama unajua nini?
kulielewa hili swala.
Ndio maana mimi kwenye haya maisha waga, yani nilikataa kabisa kuishi na mwanamke. Hiki ndio maana sipendi kuishi. Bora nibaki kuwa, yani nibaki kuwa bachelor.
Awe mwanangu naye muoga kinoma yani.
Ah we. Sasa kama kwa ndo
Wewe acha uongo mwanangu.
Bwana
kwa maisha kama nimuona mwanangu Shabani siku ile na mawazo tele.
Sure. Ni sahihi.
sema tuachane na sisi kitu tuletee tukafanye kinachotakiwa.
Ila unajua nini? Siku ile utakapokuwa umenitolea tu kiumbe changu na kuniletea hivi, najikuta mtu mwenye bahati sana, mwenye furaha sana hapa duniani. Naona kama dunia peke yangu yani.
Sijali.
Ila wewe mtoto umenipa chemsha bongo wewe. Sasa unajua ni mama mtu. Naomba basi upumzike hapa kidogo, niangalie kama huyu mbwa humo ndani ameshatoka. Sawa? Taratibu sasa.
Nimechoka. Sasa unaenda.
Niende nalo tu eti? Sawa mama. Wewe nilikwambia nini mimi? Eh? Si nilikwambia nisikukuta humu ndani?
Shabani, nisamehe mume wangu.
Kwa hiyo limeingilia huko limetokea huko, si ndio?
Mume wangu mimi naenda wapi?
Muda ule nilizungumza kwa maneno. Sasa nimeona umeshindwa kunielewa. Sasa ngoja nizungumze kwa vitendo, mpumbavu mmoja wewe.
Usinifanyie hivyo. Naomba basi kumbuka hata langu moja tu kidogo.
Achana mimi mpumbavu wewe.
Shabani.
Nishakwambia utoke.
Shabani.
Toka nje, sitaki nikuone, toka.
Nisamehe.
Toka nje huko, sitaki nikuone. Kwenda kwenda kwenda, sitaki nikuone. Nenda nenda, sitaki nikuone. Toka toka toka, sitaki nikuone. Kwenda huko. Toka. Mpumbavu mmoja kabisa wewe. Malkia wangu. Nyongo mkalia hindi. Huyu mbwa mmoja huyu. Takataka kabisa. Nimekaa naye ndani miaka 3, hajawahi kutema mate. Eh? Kazi ya kula na kujaza vyoo tu humu ndani.
Kuwa huru. Saizi wewe ni madha mjengo. Lile swala lako nimeshalifanyia kazi mamangu. Sawa? Karibu mamangu katika jengo.
Aviola.
Nipende kuwashukuru sana ndugu jamaa na marafiki mlioshiriki nasi toka mwanzo wa matatizo ya msiba mdogo wangu Isabela mpaka siku hii ya leo ambayo tunamaliza ni tatu. Kikubwa tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamwachia yeye aliye juu.
Asante. Hapana dadangu, ni mipango ya Mungu.
Hey, shoga yangu, Cherumbe umeshakukaba.
Punguza sauti na wewe. Mimi nilikuwa nataka kujua hivi umekielewa kweli hiki kifo cha Isabela au kuna kitu kingine behind?
Ndugu yangu, mimi sijui chochote. Wewe kuna chochote ambacho unajua kuhusu msiba?
So kujua tu na kufahamu pia. Mumewe inaonekana ndo kichomo. Mnafiki yule kaka, muuaji kabisa yule baba.
Mungu wangu, asa ilikuwaje? Hebu nipe huo umbea.
Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa tatizo hili na mpaka sasa tunaelekea mwisho wa msiba marehemu mke wangu Isabela. Na pia niendelee kuwaomba tuendelee kumwombea marehemu mke wangu Isabela huko alipo, halale mahali pema. Amina.
Samahani Shabani. Sisi tulikuwa tunataka kujua nini chanzo cha kifo cha Isabela. Je, aliumwa au nini kilimkuta? Na inasemekana kuwa wewe una mwanamke mwingine. Na wewe mwanamke ni nani? Yuko wapi?
Shemeji, ina maana yanayozungumzwa haya yana ukweli wote?
Ndiyo, lakini
Lakini nini?
Anasema ukweli na tunataka kujua huyo mwanamke ni yupi. Inawezekana huyo pia ndo amechangia kifo cha Isabela.
Wa familia. Hivi haya jamaa mbona hawafiki na waliacha kazi watu ya ili kabati na hichi kitanda?
Ah, kaka changamoto sababu nakumbuka mara mwisho Shabani aliondoka katika mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki kabisa. Aliwahi sana kazi. Yaani aliondoka mapema sana.
Hawakushirikisha jambo lolote lakini.
Ah, hapana mkubwa wangu yani.
Na pia nakumbuka hawa jamaa waliachia pesa ya advance kwa ajili ya hili kabati na hichi kitanda, lakini tangu wameondoka kazi za watu kama hivi, yani kitanda ndo kabisa.
Bali bosi.
Asante, habari za kazi?
Ah, salama bosi.
Ni Hansi au Shabani, vipi nimewakuta?
Hansi na Shabani wana siku ya 4 bosi hapa hawajaonekana kazini.
Niliwachia kazi ya kabati pamoja na kitanda, lakini tulikubaliana kwamba leo ndo nije nivichukue.
Oh, bosi ungejaribu hata kuwacheki kwa simu hiyo sababu mpaka sasa hivi hatuelewi changamoto ni nini.
Hivi nyinyi mafundi kwa nini mnakuwa sio waaminifu na kazi zenu? Sikia, mimi sitapeliki. Sawa, nitaonyesha mimi ni nani.
Samahani lakini bosi. Sio wote, sio kwamba sio waaminifu, lakini
Sikia, nitarudi tena. Wakija muambie kwamba nimeambia muambie. Hizo njia wanazopita, mimi nishapita kabla yao. Sawa, wakamilishe kazi yangu haraka iwezekanavyo. La sivyo. La sivyo.
mambo haya inabidi tuongee nao jamaa.
Ndio hivyo mwanangu, mara yaani kwa mambo kama haya tunayoyafanya hapa, Hawa washikaji watakuja tu watufanye sisi tuonekane wauni hapa, kazi haziendi, tunafanya mambo ya ajabu.
Yaani vitu vinatufanya, yaani kila siku tunaonekana mafundi kama sio waaminifu, kazi za watu tukipewa.
Ndio hivyo mwanangu, tupige kazi mwanangu. Ila mimi najua nitabonga nao vipi.
Kwa hiyo bwana shemeji, umeamua kumuua mdogo wangu ili uoe mwanamke mwingine, au sio? Na unajua kabisa wewe hukutoa posa wala mahali. Kumbe tabia yako wewe ni kuchezea chezea watoto wa watu, si ndio manake?
Lakini mbona marehemu alikuwa anadai kwamba ameolewa kwa ndoa? Sasa inakaeje? Hajatolewa posa wala mahali.
Asante. Ipo hivi. Huyu bwana huyu mnamuita Shabani huyu alikuja kwenye familia yetu akadai yeye anampenda Isabela. Japo alikuwa hana chochote, hana hela. Msimuone hivi. Na siku zote pesa sio mapenzi. Tukamkubalia kama familia. Umeona? Waje wajenge maisha yao, watengeneze maisha yao. Baada ya hapo wataleta posa hiyo na mahali. Hadi leo mdogo wangu amefia mikononi mwake, hajaleta posa wala barua yoyote. Umeona? Wala mahali. Kwa kifupi huyu jamaa huyu alikopeshwa.
Kwa hiyo manyanyaso yote, kumbe ndoa yenyewe ni ya mkopo.
Sikiliza bwana Shabani. Kikubwa hapa tulichokuja kama familia na tulichokuja mimi, tunahitaji posa pamoja na mahali sasa hivi.
Kumlazi bwana shemeji, ndugu yangu, hiki kikao kinapoelekea naenda kuaibika. Nilikuwa naomba unistiri ndugu yako, unazime kiasi kidogo tu cha fedha ili niweze kulipa posa pamoja na mahali, alafu mimi na wewe tukirudi kazini tutamalizana.
Yaani ndugu yangu Shabani, hapa sina hata mia. Nimetoka kulipa kodi ya pango juzi tulipotoka tu kuzika, na unajua hatujarudi kazini.
Fona ni sajadi ndugu yangu.
Hapa ndugu yangu sina msaada, ila nilikuwa na wazo. Wewe nenda muombe yule ndugu wa marehemu watupe muda, tutawapelekea vitu vyote vinavyohitajika, posa pamoja na mahari, watupe muda kidogo.
Wazo zuri, lakini mimi yule shemeji yangu namfahamu vizuri, kwa sababu hata kipindi kile nilipokuwa nafunga ndoa, huyo ndio alinikia uzio sana.
Usikate tamaa haraka sana ndugu yangu, twende tukajaribu kuongea naye, anaweza akatuelewe.
Sawa.
Maliza tutawanyike hapa.
Kwanza kabisa niombe radhi bwana shemeji, nakiri nimetenda makosa, naomba unisamehe kwa hilo. Na kingine bwana shemeji, nilikuwa naomba uweze kunipa muda kidogo ili niweze kutafuta posa pamoja na mahali nije nyumbani nilipe yote kwa pamoja.
Hivyo wewe unatuchukuliaje? Unaichukuliaje familia na Isabela? Unatuona sisi na sisi tuna akili mbovu kama za kwako, au sio? Unatuona sisi watoto wadogo? Unachukuliaje? Sikiliza, hapa kinachohitajika ni posa pamoja na mahali. Sawa? Na tunakupa siku ya leo pamoja na kesho. La sivyo na kikao hiki kimeahirishwa hiki.
Hivi kwani Isabela hakuna ndugu mwingine zaidi ya hicho kimkaka? Nimekisikia kinaonge mambo hata hayaeleweki. Mara sijui ulipie posa pamoja na mali, ulipie maiti. Na kwani Isabela hakuwa anakuomba kwa msaada mutenge hapa?
Aviola, mke wangu, ni kweli unachokizungumza, lakini Isabela nilimuoa kwa makubaliano. Posa na mahari walinikopesha,
Hii kali ya dunia. Yaani ulikopeshwa posa pamoja na mali. Kwa hata mimi mwenyewe na mwanangu tayari tumeshakopwa.
na hapa nilipo sielewi, sina hata fedha.
Wewe si mwanaume. Utajua wewe ufanyaje? Na kuhusu shemeji yako sitaki nimuone humu ndani. Maana nikimwona tutamwagia maji ya moto. Maana kija tu kama vile kimzuka cha Isabela.
Kimzuka gani? Hapa nilipo natoa mguu wangu, naenda kukopa fedha kule,
Nikikosa nakuja kuuza haya masofa pamoja na hili kabati.
He? Umechanganyikiwa eh? Wamekutuma? Humu ndani hakiuzi kitu chochote kile.
Mimi na nani mwanaume humu ndani?
Ni wewe.
Umekuja humu ndani hivi vitu umevikuta. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya kuviuza au nisiviuze.
Shabani, oya.
Bwana Hansi, samahani sana ndugu yangu. Usije kuona kama nimekufanyia kusudi. Hapa nilipo akili yangu haiko kabisa sawa. Samahani sana ndugu yangu. Tafadhali fanya taraki ndugu yangu, nianze kwenda kulipa posa. Alafu swala mahali nitaenda kulipa akishatupangia.
Hapa najua huniamini ndugu yangu, ila sina hata mia mbovu. Pia wakati tupo kwenye kikao nilipigiwa simu na Alois, yule mteja wa kitanda na kabati.
Kasemaje?
Alifoka sana, nilijaribu kumshusha pressure ila wapi, akadai atatupeleka polisi. Hivi hapa tulikuwa nakuja kwako nikuelezee mambo yanayoendelea huko kazini.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Hapa mimi sijui hata cha kufanya. Wewe sasa hivi ulikuwa unaenda wapi?
Hata nafikiri na leo nilikuwa naelekea wapi? Nimetoka zangu huko nyumbani, shemeji yako kanivuruga kichwa changu hatari. Hivi hapa nilikuwa tu nazunguka zunguka yani.
Hebu tuachane na hayo mambo mwanangu. Tufocus na kazi. Twende tukafanye kazi yule jamaa, tumalize tumkabidhi vitu vyake.
Hans, huwezi amini hapa nilipo sina hata mudi ya kazi.
Sawa? Wewe utachagua kufanya kazi ukiwa huna mudi au kwenda nyuma ya nondo.
Mbona niangalia hivyo?
Karibu.
Naomba dagaa 500. Na chungu za 200. Inatosha, nifungie.
Aviola.
Eliza.
Hey, wewe upo?
Jamani, nipo.
Wewe za siku nyingi.
Salama tu shoga yangu.
Yaani na una mimba na sijui.
Sasa shoga yangu mwenzako nimeolewa. Kutobea shoga yangu. Mwenzao kama zuri tu nikapata huyo bwana nikaolewa. Anaitwa Shabani. Alikuwa na mke wake. Akamfukuza. Akafa. Hivyo tunavyoongea hivi, tuko tumemaliza tatu yake. Na hivi unaiona sio ya Shabani, ni ya Pablo.
Ila wewe Viola una hatari wewe. Ya unaishi na mwanaume mwingine na una mimba ya mwanaume mwingine. Vipi siku akija kujua?
Atajuaje? Atamwambia nani? Sikiliza, wewe nipe tu simu nikuandikie namba yangu.
Namba muhimu rafiki yangu, maana tujaonana muda mrefu.
Unajua tena na wai, natakiwa nikampikie mume wangu. Ndio yenyewe bado changa shoga yangu, usije nikaachika mwenzo.
Haya nitakutafuta, yani lazima nikutafute.
Nitafute tu muda wote nipo hewani.
Hey, haya mimi kwa nenda zangu hivi.
Haya.
Haya poa.
Ngie vitu vyangu wewe. Namba na change.
Chenji sasa hapa sina.
Nataka ninunue juisi hapo.
Basi utaniletea.
Ndugu yangu, umeshaniwekea?
Karibu shogangu, mzigo wako huu hapa.
Asante. Ehe, shogangu, mimi mwenzako nimeshindwa kabisa kutulia. Nimeshindwa kabisa. Uliniambia kwamba unaumbea, nataka unipe huo ubuyu.
Hivi tuliishia wapi pale?
Uliniambia unajua sababu ya kifo cha Isabela.
Hapo hapo, tulia nikupe ubuyu shogangu. Inasemekana sababu ya kifo cha Isabela ni umalaya wa Shabani. Inaonekana Shabani alikuwa na mchepuko wake nje na huyo mwanamke ni mjamzito. Hivi tunavyoongea, huyo mwanamke yuko naye ndani, hata 40 hazijaisha. Anapikiwa, anakula na kula tena. Upo shogangu?
Mbona makubwa? Hilo ni balaa.
Hiyo 9, 10 hii hapa. Inasemekana kifo cha Isabela, Shabani alimletea huyo mwanamke ndani. Alipigwa Isabela na kufa hapo hapo. Na inavyosemekana ile mimba ya yule dada sio ya Shabani.
Mungu wangu, kwani alea mimba ambayo sio ya kwake?
Acha wamnyoshe, hiyo ndo dawa ya wanaume wapumbavu. Akome na umalaya wake.
Shikamoo anti.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, kwema?
Salama kidogo mama.
Mbona kidogo tena? Kuna nini?
Mwalimu anadai pesa ya chakula pamoja na ada, amesema kesho nipeleke.
Fisho gangu, utakuwa hata na 200,000. Mimi tukivunja tu kikoba na kugea mzigo wako ni azima walau 200,000 tu.
Ndugu yangu, hapa nilipo mtupu mtupu, sina hata shilingi 100, nimejaa tu shida zangu. Hadi hizi mboga mboga nimekuja tu kukopa.
Aisha mwanangu, nenda nyumbani ukakoleze moto. Mimi nakuja.
Sawa mama, lakini njaa inaniuma.
Nimekwambia uende nyumbani we mtoto. Mbona unapenda kunichanganya? Hivi vitoto vya siku hizi vikoje? Kwa kunitupia begi ndo kumaanisha nini?
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Poa, ngoja mimi.
Wewe bwana nenda bwana, mimi usinichanganye. Utanikoma huko huko nyumbani.
Baba, tumemaliza salama msiba mdogo wangu Isabela. Shida ilipokuja ni kwa yule mkweo, ana matatizo sana yule.
Ana matatizo gani? Kwanza amekupa pesa ya posa na mahali.
Baba, hutaamini, hana chochote, hana lolote. Na inasemekana hata sababu ya kifo cha mdogo wangu Isabela, sababu ni yule Shabani. Alimpeleka mwanamke wake mwingine ambaye ni mjamzito mbele ya mke wake.
Huyu kijana mjinga sana, anawezaje kumpeleka wala yake kwa mkewe? Ulikumbuka kuchukua nguo za marehemu dada yako pale msibani?
Hapana baba.
Sasa itabidi tupange siku uende ukachukue kipande cha kitambaa cha nguo ya Shabani.
Lini baba? Mimi na machungu sana ndani ya moyo wangu. Mdogo wangu amefariki, hajaletewa kitu chochote humu ndani.
Usijali mwanangu, hili kalikoroga lazima atalinywa. Lazima tumuonyeshe familia nyingine sio za mchezo mchezo. Angetaka kucheza na mimi, angekuja kucheza na kipara changu hiki, lakini sio familia yangu. Hicho kitambaa nitakipeleka kwa mtaalamu. Asipotoa hizo pesa za posa na mahali, itakuwa ndio mwisho wake wa kuona mwanga wa jua.
Dada. Dada. Samahani, najua una haraka zako lakini nilikuwa naomba lau unipe muda kidogo tuzungumze. Mimi naitwa Boni. Kiukweli nilipokuona moyo wangu umenituma nikwambie ujificha ndani ya uvungu wa moyo wangu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Amaanisha nakuhitaji ndani ya moyo wangu. Nimekupenda dada.
Wewe mwenyewe umeshathibitisha kuwa mimi ni dada yako. Unampendaje dada yako? Hivi nyinyi vijana wa siku hizi mkoje? Mnahisi kila mwanamke anayepita barabarani ana shobo na mahusiano?
Hapana dada yangu, samahani lakini shida ni moyo, moyo wangu ndio umekupenda dada. Nilikuwa naomba basi walau nisaidie hata namba yako ya simu afu then tutazungumza zaidi.
Lete hiyo simu. Sikiliza wewe. Koma kusimamisha wanawake ovyo barabarani. Na sio kila mwanamke anashobokea mahusiano. Mshenzi wewe.
Unajua serikali sasa hivi inafanya mambo magumu kuwa mepesi.
Sijakuelewa Tino, unamaanisha nini yani?
Si baada ya kutoa madampo yote haya, kwa hiyo ukipita kila nyumba ina dampo lake ndani, alafu takataka zinanuka uozo kama nini.
Hivyo Tini zinachaji kweli? Yaani ukaa na uchafu ndani ndio unasema serikali inafanya mambo yasiyowezekana yawe yanawezekana, si ndio tutaumwa hapa?
Sasa unafikiri tusipoumwa tutaendaje hospitali?
Sasa utaendaje hospitali bila hela? Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa serikali imetuletea magari makubwa makubwa ambayo yanapita nyumba hadi nyumba kubeba uchafu na kwenda kutupa. Alafu sisi tunachangia la mafuta tu. Eh, Ansi.
Nini? Okay, sawa basi ninakuja. Sawa sawa.
Nimtokea yule mtoto cheupe mwanangu. Nikamwelekeza mistari miwili mitatu vile kama nilivyokuambia.
Mafundi, habari zenu?
Salama tu.
Karibu mtoto mzuri.
Mtoto mzuri wapi? Nimekuja kuchukua oda za chakula. Leo kuna wali maua, kuna ugali dona, kuna pilau.
Okay. Mimi niletee ugali dona na mlenda hivi.
Ehe, na wewe Boni?
Ami kiukweli leo sina hamu ya kula wala pesa ya chakula sina.
Jamani, ungekula tu hata pilau.
Sawa, lakini pesa ya chakula sina.
Kula, alafu hela nitakuja kuchukua kesho.
Sawa.
Evans, naomba basi hiyo hela niende nikakuletee chakula.
He? We mtoto, unafanya nini kwenye jiko langu? Sina kuuliza unafanya nini kwenye jiko langu?
Nikashika moto kidogo na mimi nikakoleze.
Kwa hiyo wewe kuchukua moto ndio uipue sufuria yangu uweke chini, alafu ubebe moto wote huo ili mume wangu aseme nimepika chakula kibichi, si ndio? Ndio mamako akakufundisha hivyo? Aya, potea hapo nisije nikakupiga makofi mimi.
Kwani ilikuwaje? Maana Ansi alituelekeza lakini hata hatukumuelewa.
Ndugu yangu, niliona mtu amevaa manguo hayaeleweki, alafu alikuwa anakuja mwendo wa kimaajabu. Ghafla tu kichwa kikaanza kuniuma, mwili ukaishiwa nguvu. Sema anachoshukuru Mungu, nilikuwepo na Ansi. Sijui kama ningekuwa peke yangu ingekuwaje.
Sasa huyo mwanamke ulijua ni nani?
Hapana, sikuweza kumtambua kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya kumfunika uso.
Isije ikawa ilikuwa ni mawazo yako tu.
Unathubutuje kunipigia mwanangu?
Ungeuliza sababu ya kumpiga mwanao, ungepata ufaulu wa kujua jibu la swali lako.
Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto au unajua tu utamu wa kushika mimba?
Kwa hiyo wewe ndio ulimtuma mtoto wako aipue sufuria yangu aweke chini ili nipike chakula kibichi niachike niwe singomaza kama wewe, si ndio?
Unasemaje wewe?
Nisikia.
Ah, mbona unajikuta unaniweza sana eh? Yaani unipigie mwanangu hivi hivi, mimi nikuangalie. Wewe unajikuta
Aviola!
Unathubutuje kunipigia mwanangu?
Ungeuliza sababu ya kumpiga mwanao, ungepata ufaulu wa kujua jibu la swali lako.
Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto au unajua tu utamu wa kushika mimba?
Kwa hiyo wewe ndio ulimtuma mtoto wako aipue sufuria yangu aweke chini ili nipike chakula kibichi niachike niwe singomaza kama wewe, si ndio?
Unasemaje wewe?
Nisikia.
Ah, mbona unajikuta unaniweza sana eh? Yaani unipigie mwanangu hivi hivi, mimi nikuangalie. Wewe unajikuta
Aviola! Aviola, hiyo tabia inaleta humu ndani. Tunapoelekea kutashindwana. Wewe ni mwanamke gani unapenda kupigana kati ya kiduku? Hiyo mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Tumeelewana? Umenisikia?
Ndio. Sawa mume wangu, mimi nimekusikia. Lakini mume wangu, wao wenyewe ndio wameanza kunichokoza. Yule mtoto wake kaipua chakula akaweka chini, afu akachukua moto wote. Kwa hiyo unataka tu mimi nikaage kimya tu he?
Kwa hiyo unataka kumaanisha mpaka sasa chakula kijaiva?
Bado mume wangu.
Aviola mke wangu. Eh? Mbona hujitambui shida nini? Sasa ngapi? Unajua kama mimi naumwa Aviola? Eh? Naumwa natumia dawa. Unataka ninywe dawa pasina kula ili nife, si ndio?
Nisamehe mume wangu, nisamehe baba, sawa? Nisamehe basi. Naenda kukupikia sasa hivi mume wangu, sasa hivi.
Hiko chakula utaenda kupika wewe saizi. Kula ili ufaidike.
Mume wangu.
Mume wangu. Mwanamke gani unanifanya mpaka naanza kumkumbuka marehemu mke wangu Isabela.
Mume wangu njoo.
Kwenda huko. Unajishikisha nini hapa?
Eh? Hebu nitokee huko.
Shika. Kakune nyanya na hizo karoti. Mi baadaye nakuja tunapika zetu ubobwa dagaa. Sawa. Sasa uanze kucheza huko barabarani. Haya, fanya kwenda. Udugu uko wapi? Sikiliza. Njoo hapa gengeni chap. Ninaombea moto moto nakwambia, unaniunguza tu hapa. Haya, poa.
Hivi unaelewa kuna kitu sijaelewa kwa Shabani?
Hujaelewa nini?
Hata wiki mbili hazijaisha tumetoka kumalizia msiba wa mkewe Isabela. Jana tu tunaenda tunamkuta katika hali ile pale na tayari ana mke mwingine.
Tini, acha kufuatilia maisha ya watu. Mwisho wa siku akuite mbea.
Na vipi kuhusu anti? Maana alitupigia simu tukategemea tutamkuta pale, zaidi zaidi tu tukakuta ugomvi.
Hem, tuendelee na kazi, hayo mengine tuyaache.
Ya mwanangu mke wa Shabani ni anarusha ngumi. Yaani jana walivyokuwa wanapigana vile, mimi nikawa na enjoy, yani naona kama movie hiyo hapo.
Hizo dalili za njaa. Hem, agiza chakula.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asi ndapata chakula?
Kuna wali, kuna ugali.
Naomba nisaidie wali.
Karibu uketi.
Sijui umeelewa mwanangu.
Ndiyo baba, nimekuelewa vizuri sana.
Hakikisha mwanangu hakuoni mtu yeyote wakati unachukua nguo ya Shabani.
Sawa.
Na usiache nguo yoyote ya marehemu mdogo wako. Sio nguo tu, kila kitu cha dada yako uchukue.
Fundi.
Ah, karibu bosi wewe.
Habari bwana.
Salama kabisa.
Salama kwema?
Kwema.
Ah, nimekuja kuchukua showcase.
Ah, okay. Kazi ishakamilika bosi, lakini kwa bado sijapiga draw, sijaweka kufuli pale. Kwa usiwe na wasiwasi. Kesho mapema sana, asubuhi na mapema kazi itakuwa imekamilika kabisa.
Ah, okay.
Samahani kwa kuwachelewesha chakula jamani.
Ah, usijali wewe. Sasa ni njaa ilikuwa inauma sana basi.
Sawa, Boni yuko wapi? Mbona simuoni?
Ah, na kuhusu Boni kidogo ametoka, ameenda kunywa maji hapo nje.
Ah, sasa itakuwaje? Maana chakula chake kitapoa sasa.
Samani alikuwa ameshakilipia?
Bado hajalipia.
Okay, nitakilipia mimi maana mimi mwenyewe sijala. Shilingi ngapi?
2000.
Sawa.
Nyumba kabisa ya.
Hii hapa.
Asante, nitakuja kupitia vyombo sio muda.
Usiwaze mama.
Fundi, una namba ya huyu mtoto?
Bosi, achana hayo mambo kwanza. Kitapoa chakula tupikie kwanza. Kazi kubwa.
Odi. Odi mndani.
Karibu shogangu.
Shoga yangu. Vipi?
Safi, karibu kae shogangu.
Shoga yangu unakaa mbali jamani, hapana. Ah, hapana, unakaa mbali. Hivi nani alikushauri ukae huku jamani?
Mapenzi shogangu.
Uko na nyumba zote ndio ukae huku ndugu yangu.
Wewe nawe.
Nikuja unimalizie ule umbea kule gengeni shoga yangu. Vipi? Shemeji yupo?
Katoka tumekwaruzana hapa kaondoka.
Ehe, haya, nipe ubuyu.
Kwanza kabisa mimba hii ni ya Pablo, sio ya Shabani. Siku zote figa moja alisaidii kwenye mapishi. Pablo alivyokataa tu mimba, mi huyo nikawaza nikafikiria Shabani ana uhitaji wa mtoto na amekaa miaka 3 na mke wake hajawahi kumzalia. Upo ndo hapo hapo nilipopata upenyo, nikamwambia na mimba yake, akafurahi mwenyewe shogangu. Acha
Shogangu, vipi siku akija kujua analea kiumbe ambacho sio cha kwake?
ajue wapi hapa penye nampenda kinafiki tu shogangu. Hata tukiwa chumbani, mimi tukiwa kwenye mambo yetu yale, yani mimi namwaza Pablo tu, yani Pablo ni Pablo tu, yani Pablo kanikaa tata, ni Pablo tu.
Shogangu, siku akija kujua ndoa unashua, mimi nipo hapa.
Kwanza shoga yangu usichokijua, hata sababu ya kifo cha mke wake yule wa kwanza Isabela, mimi ndo niliyesababisha. Upo, nilipiga tu simu moja kijijini, pap, nikafanya yangu. Yule dada akaanguka chini. Watu walivyoona wameanguka, watu wengi wakawa wanajua yule dada ameanguka kwa sababu ya mshtuko. Hakuna cha mshtuko shoga yangu, hakuna cha nini. Ni mimi nilifanya mambo yangu. Dada kaanguka kama kuku mwenye kideri. Hivi unadhani shoga yangu nisingefanya hivyo, ningekaa kwenye huu mjengo? Ningekuwa na sehemu kama hii, singenikuta sijui wapi kwa shoga yangu.
Shogangu una mengi wewe. Yaani hizo stori zako. Yaani hadi shetani mwenyewe amekaa pembeni kusoma mchezo. Shogangu sikuwezi, acha tu mimi niende. Nilikuja tu mara moja nije nipajue nyumbani maana kuna mgeni nyumbani ananisubiri anataka ni.
Wewe tena.
Hey, shogangu nikasema tu nikusalimie. Ah, mimi hata sikai ndugu yangu kama hivi nimekuja, takuja siku nyingine. Bye.
Shoga yangu hata sikutoi.
Ah, ndugu yangu hata usihangaike bana. Ah.
Karibu mwaya.
Pi, unachelewa mpaka unaboa. Utakosa mambo mazuri hivyo.
Shogangu nisamee tu bure. Nilikuwa niko busy shogangu. Nipe uombe afu na mimi nikupe wa kwangu.
Basi nakwambia shoga yangu. Jana natoka zangu hapa kazini naenda nyumbani. Si ndo nakutana na huyo mkaka. Ananiambia, "Oh, dada, mi nakupenda, sijui nini." Mi tena lecho mimi na mapenzi. Wapi na wapi? Oh, kama hutojali nigei namba yako ya simu. Nikamwambia nipe hiyo simu. Alivyonipa tu ile simu, nikaibamizia chini. Mi nataka huo ujinga.
Wewe naye. Asa utakaa hivyo mwenyewe mpaka lini? Vipi mtu mwenye anasasampa au njaa kale tu?
Hana hela shoga yangu, choka mbaya. Basi nakwambia hiyo tisa, nimefika nyumbani. Sina mkuta Viola ananipigia mwanangu. Ukuwepo, ila malaika wako alikuwepo. Nilimkamata, nilimpiga, sikujali hata kuwa ana mimba.
Asa wewe, Aviola si mjamzito yule shogangu. Uogope utaenda jela.
Mimi kwa mwanangu bora tu tugawane majengo. Yeye aende hospitali, mimi niende jela. Hata sijali. Ehe, nipe na wewe uombea.
Hapo hapo. Ile napita pita zangu naenda kuchukua oda. Shogangu si nikapita kwa mafundi seremala. Nilikutana na huyo kaka. Dada kaka handsome boy. Kaka mzuri. Yaani nitokea kumpenda yule kaka. Sina kuna shida moja. Nilimkuta ana mawazo, sijui anapitia changamoto gani yani amekaa pale hana hata raha yani.
We pi wewe. We mbona malaya sana wewe? Mwanamke ukaanze kumpenda mwanaume. Hii kali ya dunia.
Yaani wewe naye, hebu kwanza tuachane na hayo. Ile nimeenda kuchukua chakula shogangu. Maana nashangaa mtu. Habari za kazi. Na sio ngoja niangalie labda ni mteja amekuja. Sinakutana na Kashabani. Shogangu. Kamechoka. Unajua kamechoka? Nikasema hii kali ya mwaka shoga.
Shabani
Shabani huyo huyo unayemjua hadi wewe.
kafuata nini?
Kaja kula.
Pi, si nilikwambia? Nimekwambia nimemtandika huyo mwanamke wake. Hivyo kashindwa hata kumpikia mme wake. Anazurura tu huko migawani kutafuta chakula na bado. Sasa sikiliza, nitakachomfanyia yule dada atajuta. Yes, kajikuta ananiweza kunipigia mwanangu. Nitamuonesha.
Unataka kumfanya nini tena?
We subiri, utaona vitendo. Yaani sitaki kuongea, nataka ujionee mwenyewe.
Ah, mimi nakuachia wewe, ngoja mimi niende hivi nikakusanye vyombo.
Haya, poa, na mimi ngoja nipate pate hata 200 hapa.
Ah, poa.
Poa, vipi jamani?
Vipi bigi, maisha gani sasa?
Oya Pablo, unaweza kuongea kidogo pembeni?
Unamhitaji mtu kila siku kama demu. Ah, vipi unazingua mwanetu?
Oe, ngwani msikize mshamba anasema nini huyu.
Msikilize wenyewe hao wajao kweli.
Dua.
Chapo mwanetu. Hapo kuna vibe nyingi.
Vipi, mbona upo mazingira haya?
Katika vitu bwana ube hapakiwi ni lifestyle, dini au mwanamke wa kumuoa.
Wewe kwani umekuwaje? Au makundi yashakuharibu? Nimekuuliza kitu kingine unajibu vingine.
Dua ni game sondo hiyo.
Sawa, tuachane nayo. Vipi, mbona sijakuona toka siku ya tukio la kudondoka kwa Isabela? Ni nini sababu ya kupotea?
Niliogopa kwenda nyuma ya nondo. Hivi kwa mfano pale polisi wangetokea, nadhani ni kitu gani sikingetukuta? Na kingine ambacho kifahamu wewe, yule mwanamke kwa amesimama naye Shabani anaitwa Viola, ni mjamzito. Pale alipo ana kiumbe changu tumboni mwake mno. Na hicho ndio chanzo kilichosababisha mimi niondoke pale kwa hasira sana.
Kwa yule mwanamke wa Shabani ni mwanamke wako wewe na ile mimba ni ya kwako wewe?
Unauliza majibu.
Siamini.
Afu sikia, wewe ni mtoto wa kiume. Acha kuchapa chapa ubea. Na wasili unaifahamu wewe peke yako. Na ikitokea Shabani kaja kagundua akamfukuza mwanamke yule pale au mimba ile kuharibika, na unajua kabisa mimi sina sehemu ya kumweka. Oya, nakufanya hamna.
Sawa, vipi kwenda kumalizia kazi za watu kule site ulienda?
Sijaenda na sina hata huo mpango kabisa. Mimi napiga zangu saizi tu madili ya mtaani kama unavyoona hivi. Kilasta.
Ah, sawa.
Dua.